Wamepangiwa kituo kule kule. Kwa hivyo tukio lilivyotokea usiku ule, mkuu wa wilaya ni taarifu, walikwenda wakakuta vifaa vyote vipo na barua ameacha. Kwa hivyo walivichukua vile vifaa wakaweza kumkabidhi, kwa sababu kama nilivyokuambia tuna reserve ya makarani ambao tuliwapa mafunzo wa ziada. Kwa hivyo wale mmoja akapewa ili kuanza kazi ya leo isikwame, lakini vile vile kuanza taratibu za kuweza kumstiri mwenzetu ambaye ametutoka. Na ameacha barua, ni Mwirak lakini mama yake ni mtu wa Sikonge. Kwa hiyo ameacha barua kwamba ni matatizo ya kifamilia, kwa hivyo asihusishwe mtu yoyote wala asilaumiwe mtu yoyote. Ameomba azikwe Sikonge. Kwa hivyo wamezikwa Sikonge. Lakini hiyo imetufundisha, jana nilikuwa naongea na kamanda RPC kwamba tuwe na kitengo cha counseling cha ushauri na kwa sababu matukio ya kujinyonga na watu kuanza kukata tamaa ya maisha yanaanza kushamiri kwetu, lakini pia katika maeneo mengine. Tutaona jinsi gani tuwe na vitengo katika maeneo mbalimbali, kama watakuwa na counsel walimu, vitengo vya maskari.